Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kuungana nawe katika kipindi hiki, kipindi cha Sifa. Na bila shaka unajua tu tunapokujia hewani, madhumuni yetu ni kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, kulihimidi jina lake kwa njia ya uimbaji. Waimbaji ambao wanaungana nasi siku hii ya leo wanatoka mbali, wamesafiri tokea maeneo ya Garissa ili kuweza kuja hapa kukubariki kwa njia ya nyimbo. Na ninaposema Garissa usije ukakosea ukadhani ni maeneo ya Eastleigh pale jijini Nairobi, ama Garissa Lodge ziko nyingi sana. Unapoenda Busia mpakani pale kuna sehemu ambayo nguo tofauti, viatu zinauzwa. Ukija Kisumu ipo pia Garissa Lodge, sio kule. Wanatokea Garissa, mkoa wa zamani siku hizi ni county. Sijui gavana wa Garissa ni nani? Ali Korale. Na wamesema kwamba wafunge safari hii ili waweze kuja kutubariki kwa njia ya kipekee. Sina budi ila kuwapa nafasi hii waweze kukupa nyimbo zao karibu 5 hivi. Nitarejea baadaye tuweze kusemezana na wao kidogo, watuambie katika eneo lile. Unajua wengi tunaposikia jina Garissa hatudhanii kwamba kuna Ukristo kule ama Wakristo wanapatikana kule, lakini hao wapo kule, na nimeambiwa kwamba pia ni maeneo ambayo tunapaswa kuenda kueneza Injili, manake wengine tumezoea tu Injili ya pale mitaani kwetu, hatuendi nje. Ni maeneo ambayo yanapaswa kuingilika. Tutakuwa tunasema haya na mengine mengi ninaporudi baada ya wao kukubariki na nyimbo zao za utangulizi. Usiende mbali.
Kwenye njia, kwenye safari, watembea waenda wapi? Wazee pia kwa vijana, watembea waenda wapi? Safari zako asubuhi na mchana hata jioni, watembea kila mchana, watembea hata usiku. Kwenye njia, kwenye safari, watembea waenda wapi? Wazee pia kwa vijana, watembea waenda wapi? Safari zako asubuhi na mchana hata jioni, watembea kila mchana, watembea hata usiku. Safari zako ni za wapi? Waenda mbinguni au duniani? Watafuta ufalme wa Mungu au watafuta mali ya dunia? Au watafuta mali ya dunia? Safari zako ni za wapi? Waenda mbinguni au duniani? Watafuta ufalme wa Mungu au watafuta mali ya dunia? Au watafuta mali ya dunia? Safari zetu ziende kwa Bwana, ziara zetu za jioni, asubuhi, mchana kote, safiri njia za Mungu Baba. Tutafuteni ufalme wa Mungu, nazo zote tutazidishiwa. Watembea kila wakati, jiulize watafuta nini? Safari zetu ziende kwa Bwana, ziara zetu za jioni, asubuhi, mchana kote, safiri njia za Mungu Baba. Tutafuteni ufalme wa Mungu, nazo zote tutazidishiwa. Watembea kila wakati, jiulize watafuta nini? Safari Zako ni za wapi? Waenda mbinguni au duniani? Watafuta ufalme wa Mungu au watafuta mali ya dunia? Au watafuta mali ya dunia? Safari zako ni za wapi? Waenda mbinguni au duniani? Watafuta ufalme wa Mungu au watafuta mali ya dunia? Au watafuta mali ya dunia? Safari zako ni za wapi? Waenda mbinguni au duniani? Watafuta ufalme wa Mungu au watafuta mali ya dunia? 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 Bartimayo kipofu aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti, Bwana nirehemu. Na wengi walimkemea, wengine walimchekelea, wengine walimdharau, hakufa moyo. Bartimayo kipofu aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti, Bwana nirehemu. Na wengi walimkemea, wengine walimchekelea, wengine walimdharau, hakufa moyo. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, tuwe wa huruma kwa wanyonge. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu, ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, tuwe wa huruma kwa wanyonge. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu, ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Hata nasi Wakristo tumekuwa vipofu, tunatenda maovu mbele zake Mungu wetu. Tumekuwa wafisadi, tumejawa na uongo, tumejawa na kiburi na kukejeli wenzetu. Hata nasi Wakristo tumekuwa vipofu, tunatenda maovu mbele zake Mungu wetu. Tumekuwa wafisadi, tumejawa na uongo, tumejawa na kiburi na kukejeli wenzetu. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, tuwe wa huruma kwa wanyonge. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu, ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, Wakarimu. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, tuwe wa huruma kwa wanyonge. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Wakristo wenzangu, tuwe wakamilifu, tuwe wapole, wale watenda haki, tuwe wa huruma kwa wanyonge. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Ufalme wa Mungu ni wa wakarimu. Ni mano wach Nyasaye, wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Weche duto manondiki e Muma gin adiera kelo ngima. Yesu notiyo gi jopuonjre joote kuom Roho mondo opuonj piny gadiera kuom kwe mare. Mondo opuonj piny gadiera kuom kwe mare. Weche duto manondiki e Muma gin adiera kelo ngima. Yesu notiyo gi jopuonjre joote kuom Roho mondo opuonj piny gadiera kuom kwe mare. Mondo opuonj piny gadiera kuom kwe mare. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Nyathiwa penjri ane, penjri kawuono ka isiko e wachno. Wach Nyasaye bendi some, lemo bendi lemo gadiera. Koso inirito chieng' Sabato kende ema isome. Koso inirito chieng' Sabato kende ema isome. Nyathiwa penjri ane, penjri kawuono ka isiko e wachno. Wach Nyasaye bendi some, lemo bendi lemo gadiera. Koso inirito chieng' Sabato kende ema isome. Koso inirito chieng' Sabato kende ema isome. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tiego ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien.
Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tieko ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tieko ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tieko ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, wach Nyasaye tieko ji te, wach Nyasaye ikowa chutho ne Jerusalem manyien. Aliona vyema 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 kuwa yeye aumbe binadamu mfano wake. Akaona tena siyo bora binadamu aishi peke yake, akamfanyia msaidizi ili wafurahiane pamoja, watabasamu pamoja, ili wafurahiane pamoja, watabasamu pamoja. Aliona vyema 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 kuwa yeye aumbe binadamu mfano wake. Akaona tena siyo bora binadamu aishi peke yake, akamfanyia msaidizi ili wafurahiane pamoja, watabasamu pamoja, ili wafurahiane pamoja, watabasamu pamoja. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu.
Msifadhaike moyoni mwenu, tazama, nimefanya jambo jipya, Adamu na Hawa muwe kitu kimoja na hadi kifo. Msifadhaike moyoni mwenu, tazama, nimefanya jambo jipya, Adamu na Hawa muwe kitu kimoja na hadi kifo.
Tazama mumo bustani Edeni, kwa vile ninyi mfano wa Mungu, ni vyema muwe kitu kimoja, msitengane kwa ndoa yenu. Tazama mumo bustani Edeni, kwa vile ninyi mfano wa Mungu, ni vyema muwe kitu kimoja, msitengane kwa ndoa yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku Dada, rekebisheni kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote dada, rekebisheni kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote dada, rekebisheni kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote dada, rekebisheni kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu.
Napewa maelezo kwamba tunapaswa kupumzika kidogo, lakini kabla tufanye vile, waacha niwaulize tu pengine maswali mawili kisha niwaruhusu waweze kupumzika ili tuweze kurudi katika sehemu ya pili. Katika utangulizi nilikuwa nimesema kwamba unajua tuna ile kasumba sisi ambao hatujafika maeneo ya Garissa, Moyale kule, kwamba maeneo yale Ukristo hauwezi ukakua kule, hauwezi ukapenyeza. Sijui kama ni kasumba ya kweli ama ni kasumba tu. Endelea, endelea, uko sawa.
Si kasumba, ni kweli kwamba hali imekuwa namna hiyo kwa wakati ambao umepita. Pengine nikuelezea kwa ufupi ni kwamba sisi kama watu ambao wanatoka kule sehemu ya Garissa tumepitia muda ambao ni mgumu sana hapo awali. Tulipokuwa tunapitia ile ambayo tunaweza sema kwa lugha ya Kimombo religious intolerance. Ni mahali ambapo huwezi jitokeza wazi ukaabudu Mungu wako, maanake wanaamini katika hiyo dini nyingine, ni watu wa mataifa. Lakini licha ya hayo tumeweza kusimama imara kama watu wa Mwenyezi Mungu ambao tumeitwa na wito huo. Kuna wakati hapo awali, wakati mambo mengi yalitokea, na naamini sisi sote ni Wakenya, tunaelewa mambo ambayo yametokea mahali pale. Watu wengi waliweza kukimbia kutoka sehemu zile, na hata wachache ambao waliweza kubaki pale hawakuwa na ile ujasiri wa kuweza kujumuika ili kuweza kuomba, kuabudu kwa pamoja.
Nyinyi mnaabudu kivipi? Kwa mfano, kuna ibada ya kanisani, pia kuna ibada ambazo ungependa kumtembelea ndugu yako angalau mjulie hali, muombe kwa pamoja. Mnafanikiwa vipi?
Ni kweli kuna changamoto hata katika mambo hayo, hata kukutana, manake tunapoishi kule sisi sio wenyeji wa kule, lakini tumeenda kule kwa sababu ya huduma kwa taifa kwa njia mbalimbali. Lakini unapokuwa pale inabidi kwamba tuweze kuishi tuishi nao pamoja wale watu wa mataifa, lakini inakuwa ni vigumu tutakapotaka kukutana kama kikundi hiki kidogo, kwamba lazima tukutane pale kwa plot ama mahali ambapo tunaishi ili tuweze kufanya kitu kama practice. Lakini wakati mwingine tunaambiwa na wenye nyumba kwamba tafadhali sio mahali hapa. Kwa hivyo inabidi kwamba tuweze kutafuta sana, tuweze kushika urafiki na wale moja moja ambao wamekubali kwamba mambo haya yanaweza kutekelezwa katika sehemu zao. Lakini kweli ni kwamba ni changamoto, sio sehemu ya kuweza kuabudu Mungu katika njia ya wazi kama vile sehemu hizi za jamhuri.
Pengine huyu kaka nikuulize tu ili tuende katika pumziko. Wao pia wanapaswa kuwafikiwa. Mnawafikia, mnatumia mbinu gani kuweza kuwahubiri?
Cha kuongezea tu kidogo kwa yale amesema, kwa kukutana inakuanga ni ngumu. Kama mnataka kukutana, pengine mkutane kanisani. I remember tukifanya audio 2 yetu, tuliweza kuifanya kwa nyumba ya Mkristo wetu mwingine, rented house. Tulipofika wimbo ya 5, tulikuja tukasimamishwa kuwa tunapiga kelele. Hata hayo hatufai kufanya hiyo hapo. So ilibidi tusimame kidogo au majirani walale lale kidogo ndio tuweze kuendelea. But kwa nguvu za Mungu tuliweza kumaliza volume 2.
Sasa ni changamoto kubwa kuwafikia yenyewe juu hawakubali Yesu kama Mwokozi. Wanamkubali kama prophet, lakini hawakumbali kama Mwokozi.
Mhm. Mhm.
Sasa kuwafikia is a big challenge, ni changamoto kubwa sana.
Mhm.
Lakini tunayo Adventist na Islamic relationship.
Mhm.
Kuna wakati wachungaji wanakutana na the sheikhs na wanakaa kwa mkutano. Kama kuna ujumbe wanafaa waletee Wakristo na Waislamu, wanaileta.
Mhm.
Ndio.
Mhm. Asante. Unajua tumeambiwa kwamba tuenende katika mataifa yote, hakuna ubaguzi pale. Sasa wao wametumwa Garissa na wako pale kwa sababu kuna sababu ambayo Mwenyezi Mungu amewakubalia wao waweze kuwa kule. Aya, wacha tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu waweze kukubariki na nyimbo zilizosalia. Najua unashangaa kwamba hata Garissa kuna kwaya kama hii ipo, na pengine ni mojawapo tu ya zile kwaya ambazo ziko kule. Tunarudi baada ya muda usio mrefu. Na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kubarikiwa na waimbaji hawa ambao wanatokea maeneo ya Garissa. Wamesafiri toka mbali, tokea jiji la Nairobi ni kilomita takriban 300 na yaani wameenda mwendo huo wote kuhakikisha kwamba wanakuja na hiyo ni kilomita ambazo unaweka kutokea Nairobi hadi Garissa. Sasa pia kuna ile toka Nairobi hadi maeneo ya Kisumu. Mwendo mrefu sana, lakini wamejitolea ili mradi waweze kukubariki wewe tu kwa nyimbo zao. Na umesikia kwamba wana changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo wakiwa kule, lakini wamejitolea kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu lazima isonge mbele. Barikiwa na nyimbo zao zilizosalia. Nitarudi baadaye tuweze kutamatisha kipindi hiki.
Msistajabie maneno hayo, maana saa yaja ambayo.
Sauti tasikika ya Mwokozi wetu.
Msistajabie maneno hayo, maana saa yaja ambayo.
Sauti tasikika ya Mwokozi wetu.
Walio kaburini watafufuliwa.
Yu wapi mauti na uchungu wake?
Walio kaburini watafufuliwa.
Yu wapi mauti na uchungu wake? Wakristo nawaambia, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati mbele za Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarike kutenda kazi yake Bwana siku zote, na mjue ya kwamba kazi zetu sio bure katika mbele za Bwana wetu. Wakristo nawaambia, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati mbele za Mungu.
Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarike kutenda kazi yake Bwana siku zote, na mjue ya kwamba kazi zetu sio bure katika mbele za Bwana wetu.
Angalia niwaambie siri, hatutalala sote mauti.
Tutabadilishwa kwa sekunde moja.
Angalia niwaambie siri, hatutalala sote mauti.
Tutabadilishwa kwa sekunde moja.
Fumba na kufumbua, wakati parapanda
ile ya mwisho itakapolia.
Fumba na kufumbua, wakati parapanda
ile ya mwisho itakapolia. Wakristo nawaambia, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati mbele za Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarike kutenda kazi yake Bwana siku zote, na mjue ya kwamba kazi zetu sio bure katika mbele za Bwana wetu. Wakristo nawaambia, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati mbele za Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarike kutenda kazi yake Bwana siku zote, na mjue ya kwamba kazi zetu sio bure katika mbele za Bwana wetu. Wakristo nawaambia, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati mbele za Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarike kutenda kazi yake Bwana siku zote, na mjue ya kwamba kazi zetu sio bure katika mbele za Bwana wetu. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu? Lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu? Lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi.
Mtu akiwa na hitaji, aomba Mungu kwa unyenyekevu, nipe Mungu wangu, naomba nitakushukuru. Lakini twafanya kinyume, mbona twapora Muumbaji?
Tuchukeni hatua moja, tumshukuru kwa yote aliyotupa, maana kama si kwa neema yake hii leo hatungekuwa tulivyo. Kama si kwa neema yake hii leo hatungekuwa tulivyo.
Mtu akiwa na hitaji aomba Mungu kwa unyenyekevu, nipe Mungu wangu, naomba nitakushukuru. Lakini twafanya kinyume, mbona twapora Muumbaji?
Tuchukeni hatua moja, tumshukuru kwa yote aliyotupa, maana kama si kwa neema yake hii leo hatungekuwa tulivyo. Kama si kwa neema yake hii leo hatungekuwa tulivyo. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi.
Mungu Baba leo atuambia kama tukimtafuta kwa moyo tuweze kumshukuru kwa mali yetu kwa moyo safi, ataweza kutuzidishia kwa madirisha ya mbinguni.
Tuweze kushiba na kunywa kama wa Israeli jangwani, wala tunapozidi kumwibia laana, kuteseka ni kwetu daima. Tunapozidi kumwibia laana, kuteseka ni kwetu daima.
Mungu Baba leo atuambia kama tukimtafuta kwa moyo tuweze kumshukuru kwa mali yetu kwa moyo safi, ataweza kutuzidishia kwa madirisha ya mbinguni.
Tuweze kushiba na kunywa kama wa Israeli jangwani, wala tunapozidi kumwibia laana, kuteseka ni kwetu daima. Tunapozidi kumwibia laana, kuteseka ni kwetu daima. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi. E mwanadamu, e mwanadamu, mbona waniibia mali yote ya dunia, yote si ni yangu, lakini wajiuliza ni vipi, mbona waniibia? Mmekata kuzirudisha zaka safi, dhabihu kwa moyo safi.
Daima.
Nishike mkono Bwana unibariki,
Nibariki mimi,
nishike mkono Bwana uniinue,
niinue juu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, mimi mwenye dhambi naja mbele zako.
Nishike mkono Bwana uniongoze,
Niongoze daima,
nishike mkono Bwana unibariki,
nibariki mimi,
nishike mkono Bwana uniinue,
niinue juu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, mimi mwenye dhambi naja mbele zako. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu.
Nishike mkono Bwana wangu njiani,
Njia ni nyembamba,
ninajikaza lakini ninashindwa,
mimi ni mnyonge,
ninatembea majini kama Petero,
sina imani, Bwana ninazama, nyosha mkono, Bwana ninazama, nyosha mkono.
Nishike mkono Bwana wangu njiani,
Njia ni nyembamba,
ninajikaza lakini ninashindwa,
mimi ni mnyonge,
ninatembea majini kama Petero,
sina imani, Bwana ninazama, nyosha mkono, Bwana ninazama, nyosha mkono. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu. Kwa uwezo wako Bwana wajibu maombi, mbele zako tunakuja, magoti twapiga, mikono yetu twainua, vichwa twainamisha. Bwana utusikie, Bwana uturehemu. Aliona vyema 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 kuwa yeye aumbe binadamu mfano wake, akaona tena siyo bora binadamu aishi peke yake, akamfanyia msaidizi ili wafurahieni pamoja, watabasamu pamoja, ili wafurahieni pamoja, watabasamu pamoja. Aliona vyema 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 kuwa yeye aumbe binadamu mfano wake, akaona tena siyo bora binadamu aishi peke yake, akamfanyia msaidizi ili wafurahieni pamoja, watabasamu pamoja, ili wafurahieni pamoja, watabasamu pamoja. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu.
Msifadhaike moyoni mwenu, tazama, nimefanya jambo jipya, Adamu na Hawa muwe kitu kimoja na hadi kifo. Msifadhaike moyoni mwenu, tazama, nimefanya jambo jipya, Adamu na Hawa muwe kitu kimoja na hadi kifo.
Tazama muko bustani Edeni, kwa vile ninyi mfano wa Mungu, ni vyema muwe kitu kimoja, msitengane kwa ndoa yenu. Tazama mumo bustani Edeni, kwa vile ninyi mfano wa Mungu, ni vyema muwe kitu kimoja, msitengane kwa ndoa yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu wowote, hauhesabu mabaya mabaya. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu. Mpendane ndugu siku zote, dada, rekebisheni nyinyi kwa upole, Vumilieni dada kwenye shida yenu, tengeneza mbingu ndogo nyumba yenu.
Imekuwa saa nzima yenye mibaraka kwetu, manake wenzangu wamemtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo, naamini kwamba wamekubariki kwa njia ya kipekee. Kabla niwaruhusu wao kuweza kuondoka, naomba kwamba uniruhusu dakika chache tuweze kusemezana na wao. Nilikuwa nimesema hapo awali na ningependa kurudia kwamba Ukristo ni gharama. Lazima ujitolee kufuata nyayo zake Kristo. Nyakati zingine sisi tuna mzaha mzaha tu, manake mimi natokea maeneo ambayo niko huru kuabudu wakati wote nataka. Iwe ni siku ya Sabato, katikati ya wiki, niko huru. Huenda ndio sababu wengi wetu tuchukulii Ukristo wetu na uzito unaofaa. Manake unapoenda makanisani unapata saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hata nyakati zingine mhubiri amesimama ndio unapata jamaa anaingia kanisani. Sijui kama unapoona haya yanakushtua.
Asante sana kaka. Je, swala hilo haswa nikizingatia mahali ambapo tumetoka, imekuwa changamoto kwa vile tumefika kanisani, kama hakuna askari wameshika doria, ni hali ya wasiwasi sana.
Lazima ibada yenu mnalindwa na askari.
Askari wanachunga, wako na bunduki on standby. Hivyo ni jukumu la yule ambaye ametambua uzito wa msalaba, uzito wa ukombozi ambao Kristo alituletea. Ndiye anaweza enda pale, iwe kuna askari, iwe hamna askari ambaye amekuja kuchunga. So mara nyingine tunapokuja sehemu hii ya nyumbani, tunaona mtu anaingia kanisani saa 5, wakati ambapo alikuwa na nafasi yote ya kujiandaa ili aende kanisani bila kufikiria kitu, ni kuenda tu kanisani ili kuweze kuabudu. Hivyo sisi tunashukuru Mungu ya kwamba ametupea changamoto hizo, na ndani ya hizo tumejifunza mambo kwa vijana watatu, Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, ambao waliweza kusimama kidete. Ijapo kulikuwa na changamoto nyingi, wao walisimama wakaweza kuabudu.
Ndio maana mnajitambulisha kwa jina hilo Hebrew Brothers.
Naam.
Unajua huku kwetu hata chini ya mti unapata ibada inaendelea. Sasa kule kwenu unajua amesema kwamba mnalindwa na askari, lakini kuna wengine wengi ambao nina imani kwamba huenda hawaji kanisani manake wanahofia. Sio wote wana ujasiri ambao ninyi mnao. Sijui ungependa kuwaambia nini?
Asante kaka. Kwanza kwa majina naitwa Ojwando Fred. Tumetoka Garissa. Sasa ni kweli venye mmeuliza hilo swali, ni kweli tuko na washiriki wengi tumegundua hivyo wako Garissa. Lakini wengi wanahofia, hawataki kuja kanisani juu wanafikiri ya kwamba maybe kuna kitu kinaweza tendeka. Lakini ningesema hivi, wenye wanahofia kuja kanisani, ningependa kuwahimiza ya kwamba wawe wajasiri. Mungu mwenye tunamwabudu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye ako na upendo mingi sana kwa maisha yetu. Sasa ningependa hata kama wanaweza kunisikiza saa hii, wasiogope, waje kanisani waabudu Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Swali lingine ili tuweze kufika tamati. Je, kule mkiomba kuna kufunga macho ama you are always on your muko tayari kutimua? Kuna kufunga macho?
Okay, mimi kwa majina naitwa Kelvin Dan. Na pande ule, by the way, kwa sasa hivi kuna ile, yani unajua kuna ile wakati mara kwanza ilipokuwa inaanzia haukuwa unaweza kufunga macho juu ilikuwa ni unakaa tu, yani saa zingine unapata wengine wanafunga macho, wengine hata walikuwa wanafikiria hata kwenda kufanya nini, kukaa pale nje, at least wakisikia tu boom
Umeondoka.
Sasa ile tu kuomba tu, yani unafunga tu, yani tunaamini tu kwa kuamini, lakini fikira saa zingine inakuanga nje kidogo.
Fikira lazima ukue set.
Kwa usalama.
Kwa usalama wenu wenyewe. Naomba kwamba mwelekezi wangu Josephine Joel waniruhusu tu niende kinyume, sikuwa nimewatayarisha, lakini niende kinyume manake imenikujia mawazoni kwamba tuko na wanaume. Kwa hivyo wanaume huenda wakafikiria kwamba tunazungumzia ibada kwa wanaume peke yake, lakini pia kule Garissa naamini kuna akina dada. Na itakuwa vizuri watazamaji hawa wakiweza kuzungumziwa na mwanadada. Kwa hivyo niruhusu tu, kinyume na mipangilio yetu, niweze kualika mwanadada ambaye ndio ni kama sponsor wenu. Na pia mazingira yale ameyazoea, pengine akiwazungumzia akina dada huenda wakakubaliana nasi kwamba ibada hii ni ya kila mtu, akina dada, waume wote, tukiwa pale tutamwabudu Mungu wa kweli kwa haki na kweli. Kwa hivyo naomba aweze kuja pengine hapa nyuma, tumpe kipaza sauti asimame kuja nyuma tu hapa, manake wapiga picha lazima waweze kupata picha yako vizuri. Mbona unakuja kwa uoga uoga, unaogopa kwamba hebu jitambulishe kisha tupe mtazamo wako wewe kama mwanadada, uweze kuwazungumzia kina dada, mazingira yale, ibada unaionaje wewe kama mwanadada
Kwa majina naitwa Makori Peris. Naishi Garissa na familia yangu yote.
na familia yako yote, yani mume wako, watoto wako wanasoma Garissa?
Yes, na watoto wetu wanasoma huko pia. Na huko kuna pia watu wanaishi, kuna familia mpaka hata wamejenga huko makwao.
Asubuhi unawaruhusu wanatoka kivyao, wanaenda shuleni, wanarudi jioni kivyao.
Na wanarudi kivyao.
Wow.
Na kanisa pia tunaenda kuanzia saa 2 asubuhi hadi jioni 6. Tunakula lunch huko pamoja na tunaabudu.
Wewe kama mtoto wa kike hauhofii nyakati zingine unasema ama kweli usalama wa Garissa naogopa mimi kama mtoto wa kike?
Mara ya kwanza kama sijaenda huko nilikuwa na hiyo hofu. Kufika huko nikaona kila kitu kuna uzuri wake na kuna ubaya. Kitu napenda huko Garissa saizi ukilea mtoto wako huko madini, wale wameshikilia dini vizuri, watu wako kuharibika si kitu rahisi. Na pia inakupa changamoto pia wewe kuhimiza watoto wako. Kama nilifika huko watoto wangu naambia, mbona si hatufungi kama hawa? Ikabidi niwaambie hata kanisa yetu pia kuna kufunga, lakini ni tofauti. Sasa inabidi umefanya to the basic mpaka waelewe kweli hii dini yetu pia sisi tuko serious. Because they may take you for a joke. They see those people, wakiona wengine vile wanaabudu kwa haki na kweli na wanatia hiyo maombi yao, watoto wanaenda, hakuna hata kuona TV. Inabidi sasa kwa nyumba yako pia umeweka msimamo, ikifika Friday hivyo, au pia wajue Sabato ni ya muhimu. Yeah.
Wow. Ujumbe wako sasa, neno lako la mwisho kwa niaba ya kikundi hiki na yule mtazamaji ambaye anakutazama kutoka Garissa, kuna wale wanatoka Moyale, kuna maeneo magumu Garissa, Moyale, wapi kwingine? Najua ninyi Marsabit, Malindi, kule kwenu kuna Garsen iko karibu na kwenu naamini.
Hakuna mahali ambapo Mungu anaweza kupeleka hawezi kuchunga. Yeye ndio mlinzi wetu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikutuma, wanasema hakuna mahali Mwenyezi Mungu akikutuma hawezi akakuchunga.
Hakuna pahali uwepo wake haupo.
Kwa hivyo akikutuma Garissa, abudu.
Na amani yake itakaa na wewe.
Akikutuma Wajir pale unaweza ukakutana na wengine ukaabudu. Kwa hivyo ikiwa umekuwa ukihofia, basi wenzako wako hapa, tafadhali jaribu kadri ya uwezo wako, mkutane muweze kumwabudu Mungu kwa kweli na haki. Mimi mwenyewe nina rafiki yangu aliniambia kwamba anaelekea maeneo ya Garissa kuhubiri. Sikuwa na hakika, nikamuuliza sijui kama una uhakika kwamba unaenda kule. Anaitwa Mchungaji Hesron Fondo. Sijui kama mnamfahamu. Hesron Fondo, najua ananitizama kutoka pale na kutakia kila laheri katika kazi yako ya kuweza kuwafikia wana wake Mwenyezi Mungu. Wacha tumalizie hapa, waweze kutumalizia na wimbo mmoja. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Ninapoondoka tu, wacha niwaulize, kuna kwaya nyingine mtatutumia? Sijui kama kuna kwaya nyingine Garissa.
Yeah, kuna church choir.
Kanisa ya Garissa ni church choir.
Yes, kubwa sana.
Washiriki wangapi? Kwaya na washiriki wangapi? 40 Garissa. Wow. Garissa Church Choir, kwaya ya vijana tunawasubiri. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Amen.
Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki, ni maneno mazuri kwetu. Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii Kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu.
Na kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu nchi za kwanza zimeshapita. Hapana na bahari, mambo mazuri na sasa ni mapya. Washindi wanaimba wakimsifu Mkombozi. Na kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu nchi za kwanza zimeshapita. Hapana na bahari, mambo mazuri na sasa ni mapya. Washindi wanaimba wakimsifu Mkombozi. Tazama,
Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu. Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni, umewekwa tayari kabi harusi aliyeshapambwa, vinavyohitajika yu tayari kwa mume wake. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni, umewekwa tayari kabi harusi aliyeshapambwa, vinavyohitajika yu tayari kwa mume wake. Tazama,
Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu. Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu. Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu. Tazama yuaja ana ujira wake, kumlipa kila mtu vile kazi yake ilivyo. Heri ashikae maneno ya unabii kwenye kitabu hiki ni maneno mazuri kwetu.